Hiki cha tetesi za usajili wakati kinaendelea, kuna nyota wengi sana wanataja katika klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mfano, kuna huyu Mabululu, Mabululu, alafu kuna Conte, na kuna Diu, lakini Lakini pia kuna Mtanzania Faisal Salum Fei Toto, na pamoja napo kumbuka bado hapo kocha wao yupo Fadlu.
Mabululu. Yes. Conte. Yes, Diu. Feito. Fadlu.
Na huyo Fadlu ana nyota wengi ambao tunawajua. Mmoja wapo tu ni Mpanzu.
Yes.
Tutarajie Simba ipi? Na tukumbuke ni msimu wa nne sasa. Simba wanatoka Kapa.
Kapa kwa maana katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho benki ya CRDB, kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kwa lugha nyingine mataji makubwa ndani ya misimu minne. Bila shaka ndicho nachomaanisha. Hakika kadri nionavyo, kama hawa wote uliotoka kuwataja, Mabululu ambaye hivi sasa yupo kule nchini Libya akicheza katika klabu ya Al Ahli Tripoli, lakini unazungumzia Conte, bila shaka ni Musa Bala Conte, kiungo wa kimataifa wa Guinea ambaye msimu huu umemalizika alikuwa akitumikia CS Sfaxien ya Tunisia. Lakini Khadim Diu, huyu ni beki tatu wa klabu ya Al Hilal Omdurman ambayo msimu huu 2024-25 ilifika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Miongoni mwa nyota wake ni pamoja na yeye mchezaji wa kimataifa kutoka Mauritania. Lakini unazungumzia Faisal Salum Feitoto, ndiye top assist provider, ndiye mchezaji aliyetoa assist nyingi katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu akiwa na assist 13, yupo katika klabu ya Azam. Lakini unazungumzia kocha Fadlu Davids ambaye ndiye aliyetua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mwanzoni mwa msimu 2024-25 akapiga hatua kubwa kulinganisha na kile ambacho Simba walifanya msimu uliopita. Simba wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unasema kwamba aendelee kuwepo na ndivyo inavyotarajiwa. Lakini Elie Mpanzu Kibisawala yeye ni miongoni mwa nyota ambao wamefanya mengi ndani ya Simba tangu hatua wakati wa usajili wa dirisha dogo. Kama anabaki yeye Mpanzu, kocha Fadlu Davids na nyota wengine mbalimbali ambao walionyesha kiwango kizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu, bila shaka kwa swali lako, matarajio ni kwamba ni kuiona Simba wekundu wa Msimbazi nyama Simba wakipiga hatua zaidi msimu ujao, na hasa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo wanakwenda kushiriki, kwa sababu Simba msimu huu 2024-25 wamemaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi 78, lakini wakiwa wamefunga mabao 69, wameruhusu mabao 13. Kumaliza katika nafasi ya pili nyuma ya mtani wao jadi Yanga, manake Simba wamepata tiketi ya kwenda kuwakilisha nchi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2025 2026 utakaoanza rasmi mwezi wa 9 mwaka huu. Simba pia kwa kikosi cha namna hiyo, manake itakuwa na fursa ya kuweza kubadilisha mizania ambayo kwa sasa haiendei vizuri kwenye misimu minne uliotoka kuitaja. Simba katika misimu hii minne kuanzia 2021 22, 22 23, 23 24 na 24 25 uliomalizika Juni 25 kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba hawajatwaa taji lolote kama walivyotoka kueleza, taji la ligi kuu Tanzania bara kwa maana NBC Premier League, NBC Premier League. Simba hawajatwaa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, Confederations Cup, lakini vile vile Simba hawajatwaa taji lolote kubwa, lakini wakifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nina matumaini kwamba kama hiki unachokieleza ambacho bila shaka zitakuwa habari njema kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ni dhahiri kwamba Simba inaweza kufika mbali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo waliikosa msimu huu. Msimu huu Simba walicheza kombe la shirikisho baada ya msimu uliopita kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara, na hivyo tiketi mbili za kuwakilisha nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika zilitwaliwa na waliokuwa mabingwa Yanga, ilitwaliwa pia na Azam ambao walimaliza katika nafasi ya pili msimu uliopita, ingawa pointi zao zilikuwa 69 kama Simba, lakini wakazidiwa tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu. Sasa wakiwa na kikosi hiki, Simba ambayo inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, matarajio ni kuona kwamba inafanya vizuri katika michuano mbalimbali ya msimu ujao, ikiwamo hii ligi ya mabingwa barani Afrika, tunasema CAF Champions League.
Na ninasema hivyo kwa sababu gani, Mr. Moses? Ni kwamba kwa wachezaji wale waliotoka kuelezea, kwa mfano tukianzia na Mabululu. Mabululu yeye bado amekuwa kwenye kiwango bora katika upachikaji mabao katika ligi kuu ya Libya. Yeye ni miongoni mwa top scorers wenye mabao mengi. Ndiyo, hivi karibuni alikuwa kinara akiwa tayari na mabao 12, lakini akiwa na asisti moja. Yeye akiwa anaongoza kwa upachikaji mabao katika ligi kuu ya Libya akiwa pamoja na mchezaji Philip Traore wa klabu ya Sehel. Yeye akiwa katika Al Ahli Tripoli, anajua pa kusimama, ni mzoefu mchezaji wa kimataifa wa Angola. Mabululu kama anatua Simba, manake huwa anajua pa kusimama. Walishaji wakiendelea kuwepo kina Kibu Dennis Prosper, mara umesisitiza kwamba nyota wengine waendelee kubaki kwa mfano tu, lakini kuna Elie Mpanzu Kibisawala, Jasha huwa ambaye hucheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Ni dhahiri kwamba Simba watakuwa bado wana uwezo wa kutengeneza nafasi ambazo Mabululu kama anakuwepo basi wanakuwa hatari zaidi katika kupachika mabao. Ikumbukwe Moze na watazamaji wa Kariakoo Kongo TV ni kwamba tatizo mojawapo kubwa la Simba msimu huu uliomalizika lilikuwa ni umaliziaji wa nafasi walizokuwa wakitengeneza Simba katika kombe la shirikisho. Kwa mfano tunasema CAF Confederations Cup ambapo Simba walifika fainali, Simba ndio timu iliyoongoza kufika kwa wapinzani kufanya majaribio ya kufunga. Simba ilipiga mashuti 180. Hakuna timu katika michuano ya klabu ya CAF msimu huu kuanzia hatua ya makundi kombe la shirikisho mpaka fainali ambayo iliwahusisha Simba dhidi ya RS Berkane, lakini kuanzia hatua ya makundi ligi ya mabingwa mpaka fainali iliyowahusisha Mamelodi Sundowns Afrika Kusini na Pyramids ya Misri, hakuna timu imepiga mashuti mengi kama Simba. Manake ndio ilikuwa ikifika zaidi mashuti haya, ikawa mashuti 46 yamelenga lango, halafu ikafunga mabao 12. 12, Mr. Moses na watazamaji wako, manake kuna kitu inaita goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Kitendo cha Simba kupiga mashuti 180 halafu inafunga mabao haya 12 tu, manake hii tunaosema goal conversion rate, manake ni kwamba itakuwa ni 12 katika 180, halafu zidisha mara 100, utagundua hapa ni around asilimia 7 tu ya uwezo wa Simba kubadilisha nafasi kwa mabao. Sasa wakimpata huyu Mabululu, mchezaji wa kimataifa wa Angola, maanake hili tatizo linakwenda kuisha endapo Simba itaendelea kubaki na uwezo wake wa kutengeneza nafasi, kwa sababu umesisitiza nyota waliofanya vizuri msimu huu wengi wao waendelee kuwepo hapa. Inamaanisha Jasha huwa ataendelea kuwepo, Mpanzu ataendelea kuwepo, Chasambi yupo, Kibu Dennis Prosper yupo, Kapombe yupo, Shabalala yupo, Kamara golini yupo. Maana yake Simba itakuwa bado inatengeneza nafasi nyingi ambazo kwa Mabululu nafasi za namna hiyo zikipatikana, yeye huwa hafanyi makosa katika kuzitumia. Yes. Sasa huyo ni Mabululu kama tulivyotoka kuzungumza, lakini ukiangalia wengine katika hao uliowataja unazungumzia beki tatu kwa mfano, Khadim Diouf, mchezaji wa kimataifa wa Mauritania, yeye kwanza ataleta Simba uzoefu, lakini pia ataleta ushindani. Yeye ndiye ambaye alikuwa anacheza zaidi, huyo hapa, huyo mguu lake lenye nguvu zaidi la kushoto. Sasa manake akija Khadim Diouf unayemtaja akitoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman ambayo juzi tu hapa imefika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Khadim Diouf akitua, manake ni dhahiri kwamba anakwenda kuongeza ushindani kwenye eneo hilo, na ameonyesha uwezo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Walichokuwa wanaringia Al Hilal Omdurman ni pamoja na yeye, uwezo wake kwenda mbele, kuongeza mashambulizi, kupiga crosses na kuzuia. Khadim Diouf kwa mfano anakuja kumchallenge Shabalala kwa sababu Shabalala katika kombe la shirikisho ambaye alisaidia Simba ikafika fainali alikuwa amepiga crosses. Shabalala alipiga cross kwa mfano kwenye kushambulia tu, Shabalala alipiga cross 22 katika mechi 12, kwa maana ya sita za hatua ya makundi, mbili robo fainali, mbili nusu fainali, mbili fainali dhidi ya RS Berkane. Kwenye cross 22 zilifika sita, lakini alifunga bao moja kama tunakumbuka vizuri katika mechi dhidi ya CS Constantine kule nchini Algeria ambako alifungwa 2-1. Huyu Khadim Diouf yeye cheza yake akiwa katika klabu ya Al Hilal Omdurman alikuwa anazuia zaidi kuliko kushambulia. Ni staili ya kucheza ya klabu yake ya Al Hilal Omdurman. Akiwa kwenye timu ya taifa ya Mauritania ambako ni kwao, hana shida katika kushambulia na kupiga crosses, kuongeza mapana ya uwanja, kutoa fursa kwa winga wa upande wake wa kushoto wakati wanashambulia Mauritania aingie ndani. Lakini kwenye Al Hilal Omdurman mchezo yao anatekeleza zaidi majukumu ya kimsingi ambayo ni kuzuia kama beki tatu.
Matokeo yake lakini kwenye mara chache alizopanda kapanda mara kapiga cross 14 zimefika 7. Kwa hiyo utaona ufanisi wa Khadim Diu katika upigaji wa cross, mfano tu hapa ni asilimia 50. Tena katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano namba 1 kwa uzito kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Halafu nahodha Mohamed Hussein Tshabalala kwenye eneo hili kufanikiwa cross 6 katika 22, utaona ni around asilimia 27 ya ufanisi wa cross zote alizopiga katika michuano ya kombe la shirikisho ambayo ni namba 2 kwa uzito kwa michuano ya ngazi ya klabu kwa CAF barani Afrika. Sasa hii kipengele tu kinaonyesha kwamba kuna kitu atakuja kuleta ndani ya Simba. Kwanza uzoefu, maana Tshabalala ni mzoefu na yeye pia ana uzoefu. Wote hawa ni nyota ambao wanapata nafasi katika timu za taifa, mataifa yao. Tshabalala timu ya taifa Tanzania, lakini Khadim Diu katika timu ya taifa ya Mauritania. Maana yake Simba itaimarika zaidi ile eneo la kushoto ambalo pia tusisahau lina Valente Nouma. Hapa tumezungumzia Khadim Diu kwa haraka haraka, lakini ukiondoa Khadim Diu umemtaja mwingine hapo, ni umemtaja Faisal Salum Feitoto. Feitoto na yeye Feitoto akiwemo katika wale ambao unasema wawepo katika kikosi kijacho cha Simba, manake Simba itaendelea kuwa imara pale kati. Feitoto mzuri tunafahamu kwa kudribble mipira, kupiga chenga, kubwa zaidi mashuti. Ni mzuri sana katika kupiga mashuti. Msimu uliopita kwa mfano katika ligi kuu Tanzania bara, Feitoto alipiga mashuti 60, 35 lenga lango, akafunga mabao 19, akatoa assist 7, akachangia mabao 26 ndani ya Azam msimu uliopita, ambapo Faisal Salum Feitoto kwa kunyumbulika kwake kutoka katika eneo la kati la uwanja akizuia Azam alikuwa na shida ya washambuliaji, akasogea mbele akawa kama mshambuliaji bandia, akawa top scorer namba 2 nyuma ya Stephane Aziz Ki msimu uliopita. Msimu huu Faisal Salum Feitoto amerudi zaidi kati akitoa fursa kwa washambuliaji wao akina Nassor Saadun kwenda kushambulia zaidi, yeye akitengeneza nafasi. Ndio maana kamaliza ligi akiwa na assist 13, ana mabao 4, jumla kachangia mabao 17 ndani ya kikosi cha Azam. Akitua Simba, Faisal Salum Feitoto ni nyongeza nyingine muhimu katika kuifanya Simba itimize mipango yake ikiwamo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Umemtaja mchezaji mwingine katika orodha yako, Musa Bala Conte. Conte akiwemo Conte ndani ya kikosi cha 10 Msimbazi Simba, manake pale kati Fabrice Luamba Ngoma hata kuwepo. Simba cheza yao chini ya kocha Fadlu Davids huwa ni baada ya golikipa, ni kuwa na walinzi wanne, viungo walio kabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Musa Bala Conte mchezaji wa kimataifa wa Guinea anakwenda kufiti katika eneo hili viungo wawili wa ukabaji, lakini huwa ananyumbulika, anaweza kutekeleza majukumu ya kuzuia, anaweza kuwa box to box, kwa maana kwamba akawa yeye ndo anakwenda mbele zaidi katika kushambulia, akimpisha mwenzake anayecheza naye katika eneo hili kubaki kama kiungo wa ulinzi. Ikumbuke msimu huu Simba eneo hili ilikuwa inajivunia zaidi Ngoma pamoja na Kagoma. Yes, hili ni miongoni mwa maeneo ambayo Simba walijivunia sana kwa sababu ilionyesha kiwango bora. Kuondoka kwa Ngoma, maana yake huyu Musa Bala Conte kama Simba inafanikiwa kumpata ndo anatiki hapa kukamilisha wale wachezaji wawili wa safu ya kiungo cha ushambuliaji. Lakini uzuri wake tu ni kwamba Musa Bala Conte anafiti pia kwenye mfumo kama ambapo kwenye timu yake aliyoichezea msimu huu Satisfaction alikuwa akicheza kama kiungo ukabaji katika mfumo wa 4-1 katika baadhi ya mechi 4 4 1 4 1, yes, 4 1 4 1. Kwa hiyo 4 1 4 1 yeye hapa katika kuwalinda mabeki wanne kwenye timu. Kwa hiyo kwa mfumo huu anafiti pia kwenye mfumo wa baada ya golikipa 4 4 2, double pivot pale kati anafiti. Kwa hiyo Musa Bala Conte anakwenda kuimarisha eneo hilo kwa sababu ni mkata shombo mzuri. Yes, ana uwezo mkubwa katika kupambania mipira. Unazungumzia Elie Mpanzu Kibisawala. Kibisawala akiendelea kubaki. Kibisawala amejiunga na Simba katika mzunguko wa pili wa ligi kuu, kwa maana kwamba alijiunga wakati usajili wa dirisha dogo Januari. Ingawa amejiunga katika dirisha dogo, hakuwepo katika pre-season wakati wa maandalizi ya msimu ambayo Simba waliyafanya kule nchini Misri, lakini bado Elie Mpanzu akafiti moja kwa moja mpaka ligi inakamilika, akawa amecheza mechi 17. Kwenye mechi hizi 17 Elie Mpanzu Kibisawala akawa amepiga mashuti, tunasema shots, akiwa kama kiungo ushambuliaji kutokea pembeni kushoto, lakini anaingia zaidi ndani, guu lake yenye nguvu zaidi la kulia. Elie Mpanzu Kibisawala alipiga mashuti 27, 17 amelenga lango, halafu akafunga mabao, tunasema goals, akafunga mabao manne, akatoa asisti sita na hivyo kuchangia mabao 10 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye kombe la shirikisho, Elie Mpanzu Kibisawala ndiye aliyekuwa aliongoza kwa mchezaji aliyepiga mashuti mengi kwa wastani kwa mechi kuliko wachezaji wote miongoni mwa klabu 16 za kombe la shirikisho hatua ya makundi, robo fainali, nusu fainali, tuseme klabu zote, yeye ndo alikuwa top kwa wastani akipiga mashuti 3.4. Hizi ni hesabu ndugu mtazamaji, hakuna nukta, hakuna desimali katika mashuti. Tunazungumzia hesabu kwa maana wastani wa kupiga kwake mashuti, ambayo kwa ujumla maana yake alipiga mashuti 31. Ndio 3.4 katika mechi 9 alizocheza, average inakuwa ni mashuti 31. Kwa hiyo mashuti 31 aliyopiga yaliyolenga lango yalikuwa mashuti 8, akafunga goli moja, lakini pia akatoa asisti mbili akichangia mabao matatu. Kumbuka Simba mpaka michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika inakamilika, yeye akiwa amecheza mechi 9 kati ya 12 kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, kwa sababu alijiunga wakati wa dirisha dogo, ilifunga mabao 12. Kitendo cha yeye kuchangia mabao matatu, baki unazungumzia asilimia 25 mabao yote walifunga Simba kwenye kombe la shirikisho, Mpanzu alikuwemo na aliitwa katika kikosi bora cha wiki cha CAF kwenye kombe la shirikisho mara 4. Hivyo akiendelea kuwepo, manake hii ni silaha nyingine ya kumwezesha kocha Fadlu Davids kuipeleka Simba kwenye hatua mbele zaidi kutoka kile walichofanya katika msimu huu. Lakini mwisho wa siku umemtaja Fadlu Davids. Ndio, Fadlu Davids ndiye alifanya Simba ipige hatua zaidi msimu huu. Ni kweli haikumaliza na taji la Ligi Kuu Tanzania Bara wala kombe la shirikisho, lakini ni Fadlu Davids ambaye aliwezesha Simba, huyu kocha Fadlu Davids aliwezesha Simba kufika mbali zaidi, kwa maana ya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Simba kutoka kwa msimu uliopita, ambapo Simba kwa mfano msimu uliopita Simba ilimaliza ikiwa katika nafasi ya tatu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba msimu uliopita nafasi ya tatu hii itokana na nini? Kutokana na kumaliza ikiwa na point 69 points, lakini mabao 59, imeruhusu mabao 25. Hii Simba ya msimu uliopita 2023 2024. Lakini Simba ya Fadlu Davids msimu huu wa 24 25, yeye akiwa kocha mpya aliyetoa Simba akaifanya points iongeze kutoka 69 imaliza na pointi 78. Kwa hiyo hapa kaongeza pointi 9. Performance asilimia 87, na kwa sababu 78 katika pointi 90 kutokana na mechi 30 ni performance asilimia 86.6666, around asilimia 87 Simba. Lakini mabao ya kufunga kutoka 69, kutoka 59 Simba imefunga mabao 69, imeongeza mabao 10. Mabao ya kuruhusu kutoka 25 Simba imeruhusu mabao 13, maanake kapunguza mabao 12, kaongeza ufanisi katika kuzuia asilimia 48, maana ni 12 katika mabao 25 ruhusu msimu uliopita, ukizidisha kwa 100 unapata increment ya ufanisi katika kuzuia wa asilimia 48. Hence, kwa ujumla tunaweza kusema majumuisho, Fadlu Davids kama ulivyomtaja akiendelea kuwepo, akaendelea kuwepo na nyota wengine waliofanya vizuri msimu huu akiwemo Elie Mpanzu Kibisawala, akaendelea kuwa na nyota wanaohusishwa sasa na Simba kama beki tatu Khadim Diu, mchezaji wa kimataifa wa Mauritania, akawa na nyongeza ya viungo kama kiungo wa kimataifa kutoka Guinea Musa Balakonte kutoka klabu ya Sese Faction, huyu Khadim Diu kutoka Al Hilal Omdurman, lakini akawa na Mabululu kutoka katika klabu ya Al Ahli Tripoli, mchezaji wa kimataifa kutoka Angola. Ni dhahiri kwamba Simba wakiwa na combination namna hiyo, upo uwezekano ukame wa mataji ukaisha, Simba ikapiga hatua zaidi, na huko kwenye michuano ya CAF kazi watakuwa nayo wapinzani wao.